Ninatambua vipindi vyote tunakuja hapa, tulikuwa tunakuja mambo mengi yakiwa hayajakamilika, lakini leo tumekuja tunazungumza lugha inayofanana. Yamebaki maeneo machache ambayo nimewasikiliza wasanii wawili wamenituma ujumbe. Msanii wa kwanza amesema matanki yamebaki kuwa sinema. Mpigieni makofi pia. Na msanii wa pili kijana wangu akasema bwana sema kofi jama jiwa. Naye mpigieni makofi. Unaona watu wanafikisha ujumbe kupitia sanaa. Inawezekana kabisa ninyi mngepata fursa ya kusema kama ambavyo mmekuwa mkisema siku zote. Lakini pamoja na watu wetu kutengeneza nyimbo, kutengeneza mashairi, lakini wameona kuna haja ya kufikisha ujumbe kupitia sanaa. Nataka niwaambie ujumbe huo nimeupokea. Maji. Mutarera. Maji. Ngoma gemba bijaga tena batare. Mwindi hali dunia. Hapa kwenye maji, mmeona kwenye mabango hayo, ninamshukuru Rais. Tumepata fedha ambao unaitwa mradi wa miji 28, bilioni 42. Mimi kila mwaka nilikuwa nikiomba maji kabla ya huu mradi, nilikuwa napewa bilioni 2, bilioni 3. Hizi 42 maana yake ningekaa mpaka 2050 ndio nije nikamilishe. Hizi fedha tunazozungumza sasa hivi zipo tayari kwenye mamlaka ya maji inaitwa SUWASA. Pigeni makofi Mama Samia. Na wataalamu wako site, wako tayari site, wanapima wapi wanapata nini maji. Na nataka niwaambie moja ya jambo linashangaza lakini ni jema sana. Singida yote hii ukiacha Mwankoko, maji yamekuja kupatikana kwa wingi wapi? Mtamaa. Na hapa yuko mtaalamu wa maji hapa. Na nimemwambia, umesikia hapa matanki yamekuwa sinema? Anasema nimesikia. Na mimi kazi yangu ni kusimamia yale wataalamu wanaoyasema. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kuleta fedha. Fedha nimekwisha leta bilioni 42. Pigeni makofi. Au mtaalamu nasema uongo? Njoo sasa ueleze vizuri kabla sijamaliza hapa. Wanapataje maji haya? Kwa sababu mimi nimeshaleta hela. Ndio he. Haya bwana, tuambie bwana.
Wana Mtamaa, msio na wasiwasi, kama alivyokwisha tangulia kusema Mheshimiwa mbunge kwamba tayari fedha zilishapatikana bilioni 42 kwa ajili ya mradi wa miji 28 na tumeshachimba kisima kikubwa hapo mtaa wa Mnyituka. Kazi zinazoendelea sasa hivi ni kukikamilisha. Na kingine ukiachilia mbali mradi wa miji 28, hili tenki mnaloliona hapo nyuma yenu lile lilikuwa linajengwa na watu wanaitwa RUWASA.
Ile ambalo linasema sinema ile.
RUWASA ni tofauti na sisi SUWASA. Wao wanashughulika na maji katika zile kata ambazo ziko pembezoni mwa mji. Kwa hiyo mwaka jana wizara walipoona wanalegalega ndio wakatupatia sisi hiyo kazi. Hivyo sasa sisi ndio tutakaoshughulikia na maji kujaa katika hilo tenki. Na ninavyoongea na nyie hapa kuna andiko la uboreshaji wa huduma za maji katika kata za pembezoni mwa manispaa ya Singida tumeshaandika wizarani, na miongoni mwa kata hizo ni hii ya Mtamaa A na B. Mtamaa A imetengewa kiasi cha shilingi milioni 519
Kofi mengi.
197,300 na Mtamaa B milioni 689,221,300. Tunasubiri hizo fedha kutoka wizarani ambapo sasa zitahusika na kusogeza mtandao wa maji kutoka Mwankoko kuja kujaza katika haya matenki. Kwa hiyo huu ni mradi tofauti na miji 28. Nyongeza ni tumesha karabati visima vya mkono hand pump 5. Kwa hiyo katika taarifa ya mwenyekiti nimesikia visima 10 havifanyi kazi. Hili nimelichukua.
Mtamaa hoye. Maji hoye.
Asante sana.
Asante.
Sasa mimi wewe mpelekee salamu mkurugenzi, kwa maana ya meneja wa mamlaka za maji. Na hapa RUWASA mmesema mnafanyaje? Ila RUWASA
Hii tumeshaichukua sasa hivi, RUWASA walishanyang'anywa, tumepewa sisi.
mnaanza lini? Au ndio hizi hela?
Ndio tunasubiri hizi fedha mheshimiwa.
Ndio hizi fedha hizi?
Ndio. Kwa hiyo nikuombe utakapokuwa ukikutana na mheshimiwa waziri umkumbushie.
Aha. Sawa. Sasa wewe nyinyi mniandikie vizuri hiyo.
Ndio.
Aweso ni kijana msikivu sana. Na mimi nikitoka hapa, salamu ya kwanza kwa Aweso kuomba hizi fedha. Kesi mimi na wewe tumemaliza. Hii ndio kazi ambayo naenda kuifanya. Hiyo bilioni 42 wanaendelea. Hiyo wanaendelea. Wamechimba, tunapata hiyo lita ngapi? 30,000. 30,000 kwa saa. Ambao mtandao wa maji huu unakwenda mpaka Unyanga mpaka huko. Lakini sisi fedha yetu ni hii. Baada ya kuwa tumemaliza bajeti, nataka niwahakikishie hii kazi naenda kuisimamia. Maliza ziara yangu hii na majibu mtayapata kwamba sasa fedha hiyo inakuja lini. Hawa mabwana mtawaona tu wako site. Mkishaona wako site mjue kazi imeisha.
Kwa jina naitwa Pendo Charles Muna, ni mkazi wa hapa kijiji cha Mtamaa B. Hii changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu amesema atatekeleza swala la maji. Tulikuwa tunahangaika sana wanawake, tunaenda kuchota maji mbali, tunahangaika sana. Na mimi niko karibu na mazingira ya sekondari, tunachangia maji na wanafunzi wa sekondari. Wamesema kwa ajili ya kisima cha kule Mtamaa A na kule Mtisi. Hawajakisemea kile kisima cha hapo sekondari. Tuko karibu na wanafunzi hapo, tunanyang'anyana maji na wanafunzi wa sekondari. Kipo kisima ambacho kilichimbwa na Mheshimiwa mbunge Dewji, lakini sasa kimekwisha kuharibika, kina muda mrefu hakifanyi kazi. Mara nyingine wanafunzi wanaenda kuchota maji hapo kwa ajili ya kumwagilia miti, lakini hakifai, kinatakiwa kitengenezwe ili na sisi wanakijiji tupate maji ya kuchota, tusiwe tunanyang'anyana na wanafunzi wa sekondari.
Kwa jina naitwa Mohamed Ramadhani, ni mkazi wa Mtamaa B. Kama amezungumzia kwamba atalibeba na nitafurahi kwa sababu kwamba tumeteseka kwa muda mrefu. Unaona kama lile tenki liko hapo, ukiangalia linaonekana limekaa muda mrefu pasina kuleta lengo husika, kwa sababu lilitengenezwa kwa ajili ya kuleta maji, lakini mwisho wa siku imekuwa kama mzinga wa kufugia nyuki. Ukiingia mle pale unapata asali, unarudi nyumbani. Kwa hiyo kama mheshimiwa ameona kwamba ni jambo jema kurudisha dhamira ya kutuletea maji kijijini kwetu, ukweli itakuwa ni jambo jema na nitamshukuru sana endapo atafanya hivyo.